Nia moja, taifa moja.
Kituo chetu hiki cha Susanna Wesley kinamilikiwa na kanisa la United Methodist ambacho kilisajiliwa mwaka 2021 mwezi Februari na kuanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, yani OPD au Outpatient Department, huduma ambazo zinajumuisha maabara, huduma za maabara, huduma za dawa, huduma za kumwona daktari na upasuaji mdogo. Lakini pia nikiri kwamba tangia tulipoanza kutoa huduma hizo tulikuwa na miundombinu michache sana, miundombinu ambayo ikiwa ni pamoja na huduma chache za vipimo tulizokuwa nazo. Lakini baada ya muda mfupi tuliweza kusonga mbele na tukaweza kupanua wigo wa kutoa huduma, na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu kinatoa huduma nyingi sana za uchunguzi, ikiwa ni pamoja na huduma za full blood picture, uchunguzi wa chemistry au biochemistry, uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa maana ya ECG, lakini pia hata yale magonjwa ya ndani kwa maana ya ultrasound na huduma zingine nyingi tumeziongeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ruhusa yako uniruhusu niseme jambo moja. Kumekuwa na tabia ambayo kwa kweli si nzuri kwa umma wa Watanzania na hata Afrika kwa ujumla, kwa watu kuamua kuchukua maamuzi ya kununua dawa au kwenda kwenye tiba mbadala na kupata dawa na kutumia pale tu ambapo wanajisikia wako na hali mbaya, kwa maana wanaugua. Na watu hawa wamekuwa wakipata hizo dawa na kuanza kutumia pasipo hata kujua hawa watu wanaumwa nini. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kuwapigia simu baadhi ya watu ambao wanadhaniwa wanatoa huduma hospitali. Yani haijalishi ni ili mradi tu anafanya kazi hospitalini, ni daktari au ni tabibu au ni nesi au ni mtu yoyote tu ambaye alionekana anafanya kazi hospitalini, basi hawa ndugu zetu wengine mtaani huwa wanawapigia simu na unashangaa simu inaita na kuuliza, hello doctor, tumbo langu linauma, nitumie dawa gani? Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, swali kama hilo kwa daktari au kwa mtoa huduma ambaye anafahamu na kuzingatia miiko na taratibu na kanuni za matibabu hawezi kulijibu swali hili. Ukiniuliza leo hii kwamba mimi naumwa nini au kichwa kinaniuma, tatizo litakuwa nini au nimeze dawa gani? Mama anakupigia simu anakwambia mwanangu amechemka sana, hivi dawa gani itakuwa nzuri? Kiukweli kabisa hii swali la namna hii haliwezi kuwa na majibu mazuri. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, wengi wetu wamejikuta katika wimbi hilo la kutumia dawa pasipo kuzingatia au kujua tatizo, jambo ambalo limepelekea wengi kupata madhara mengi, madhara ambayo ni pamoja na usugu wa dawa. Kwa hiyo hii tabia na niombe pia nitoe rai, hata nashukuru vyombo vya habari viko hapa vitusaidie kuelimisha umma wa Tanzania kwamba sio jambo zuri kabisa kutumia dawa pasipo kujua unaumwa ugonjwa gani. Lakini pia niwaombe hata wale watoa huduma za afya mahospitalini, hasa madaktari, unapomsikiliza mgonjwa, unapompima na kumpa dawa, basi jaribu kumwambia ninakupa dawa hii kwa sababu unaumwa ugonjwa huu, ili kusudi kuondoa ile dhana ya kutumia dawa tu. Nina wagonjwa wengi sana tunakutana nao, unakuta unamuuliza ulipewa dawa hii kwa sababu unaumwa nini? Anasema mimi nilipewa tu, nilipima UTI nikakutwa sina, nikapima malaria sina, alafu daktari akaniandikia dawa. Swali, alikuwa anatibu ugonjwa gani? Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na kuongeza huduma za vipimo na matibabu, pia kituo chetu cha Susanna Wesley tumeweza kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya kusogeza huduma bora na nafuu kwa Watanzania wote. Kituo chetu kimejikita katika kuyatimiza maono haya kwa vitendo, kwani tumeendelea mbele na sasa leo hii mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi tumeweza kukamilisha jengo bora kabisa lenye vyumba vitatu pamoja na miundombinu wezeshi kwa ajili ya afya ya uzazi na mtoto, yani reproductive and child health. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa jengo hili sasa kunatoa fursa kwa wazazi wenye watoto chini ya miaka 5 na wale wajawazito na hata wale ambao wanafikiria kupata ujauzito. Tunatoa fursa ya kupata huduma katika kituo chetu sasa bure pasipo gharama yoyote.
Kimsingi hizi huduma kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba huduma zinazotolewa hapa, huduma za afya, ilikuwa ni jukumu la msingi la serikali. Lakini kama nilivyosema kwamba serikali haiwezi kufika kila sehemu.
Serikali haiwezi kufika kila, kila kona, na ndio maana inashirikiana na sekta binafsi katika kutoa utoaji wa huduma, na hususan hizi huduma za afya. Na kanisa la Methodist wana huduma nyingine hapa za elimu, kuna shule iko hapo na huduma nyingine. Kwa hiyo hata serikali yote duniani inakuwa na furaha sana inapokuwa kwanza kupitia kanisa, majukumu yanayofanywa na kanisa kuweza kuhudumia watu wake. Unakuwa unafarijika sana unapokuwa unahudumia watu wenye hofu na Mungu. Ndio maana hata wakati tunazungumza pale, nimewashukuru sana uongozi wa kanisa kwa zile huduma wanazozitoa hapa. Ukiacha hizi huduma za afya, lakini vile vile kuna huduma za elimu na naamini na huduma nyingine wanatoa. Kwa hiyo nawapongeza sana. Naomba hata wale wafadhili wetu wanaoendelea kutusaidia wasiishie hapa, waendelee kutusaidia na mambo mengine pia. Changamoto bado Tanzania bado tunazo nyingi, pale inapowezekana waweze kuendelea kutusaidia.